Usiku mnene, Mwanakwetu anaamka usingizini, kisha anajigeuza upande wa pili, alafu kuiwasha simu yake mkononi. Ilipowaka tu alifungua mtandao mmoja wa kijamii. Mara anakutana na taarifa iliyoandikwa katika ukuta wa Baba Askofu Mwamakula. Nimesikia kuwa Padri Charles Kitima ameshambuliwa. Mwanakwetu hapo hapo lepe la usingizi likapotea, kisha kuyarejesha macho yake katika ukuta wa mtandao wa kijamii wa Baba Askofu Mwamakula na kuona imeandikwa Zaburi ya 101.
Jabulani, the people sing and dance at Jabulani. There's always
Zaburi hii inasema, utenzi wangu kuhusu uaminifu na haki ninauimba kwa heshima yako, ee Mwenyezi Mungu. Nitazingatia mwenendo usio na hatia. Je, utakuja kwangu lini? Nitaishi kwa unyofu nyumbani kwangu, sitavumilia kamwe upuuzi. Nayachukia matendo ya watu wapotofu, mambo yao hayatambuliki, mambo yao hayataambatana nami. Upotofu wowote ule uwe mbali nami, sitahusika kabisa na uovu. Anayemsengenya jirani nitamfutilia mbali. Sitavumilia mwenye majivuno na kiburi. Nitawaangalia kwa wema watu walio waaminifu, wapate kuishi pamoja nami. Watu wanyofu ndio watakaotumika. Mwongo yoyote hatakaa nyumbani kwangu. Hakuna msema uongo atakayekaa kwangu. Siku kwa siku nitawaangamiza waovu wote nchini. Nitawaangamiza wabaya wote mjini mwa Mwenyezi Mungu.
Jabulani, the people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Hapo hapo nikayasoma maoni ya watu kadhaa waliochangia katika ukuta wa Baba Askofu Mwamakula. Moyoni nikasikitika sana. Hapo ilikuwa ni kama saa 9:30 ya usiku kuamkia Mei Mosi ya 2025. Nikasema moyoni, jamani, wanataka kumuua katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.
Sababu Mtakatifu alipotokeza, maneno ya kwanza aliyoyataja asema, kaka zangu na dada zangu. Kwa Kiitaliano inalia vizuri zaidi, lakini ungesema kikwetu ungesema ndugu zangu, Pasaka njema, ndio ilikuwa neno lake la kwanza.
Ndio. La kwanza.
Alafu akataka kusoma ile hotuba yake, akajaribu kidogo kulingana na hali ya ugonjwa uliokuwa nayo akashindwa, lakini neno hilo amani alilitamka na hotuba yake iko pale kwamba huyu ni mfalme wa amani na amefufuka, na alipofufuka kila aliyokutana nao Bwana wetu mfufuka aliwaambia amani iwe nanyi.
Akashindwa tamka nani?
Amani iwe nanyi. Sasa tunapoiangalia hii habari ya amani, tunapaswa kwa kweli kuona kiongozi huyu aliyekuwa anafanya mambo ya Mungu, ofisi yake mambo ya Mungu ndio ilikuwa imemkamata kusimamia mambo ya Mungu. Alihimiza neno kudumisha amani kati yetu. Kwanza amani ya kweli, amani ya kwenye moyo. We mwenyewe ukae na amani, uwe na mahusiano mazuri na Mungu wako. Sababu ukikaa na mahusiano mazuri na Mungu wako, utajenga amani ndani ya roho yako. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, kila nchi tujaribu kujenga mazingira ya watu kujisikia wana amani. Kuna wengine lazima wafanye kazi ya kusimamia amani iwepo. Sababu mwanadamu kutokana na matokeo ya dhambi ya asili Vile vile anaingia kwenye majaribu ya kujipendelea na kumfanya mwingine akose ile amani. Ukikosa amani, amani unaikosa pale ambapo unanyimwa haki zako za msingi. Kwa mfano, ulipaswa kupata chakula, hujapewa chakula. Kwa hiyo unakosa amani moyoni. Labda ulipaswa kupata eneo ujenge kajumba kako uishi, unanyimwa ardhi ya kujenga. Kwa hiyo lazima pale utaona umenyimwa nini? Haki yako ya msingi. Kwa hiyo kwa Tanzania, kwa sisi, kwa Baba huyu Mtakatifu atufundishe kitu kimoja kwamba tulishakuwa na misingi mizuri sana Tanzania. Baba wa taifa aliyeunda taifa hili jipya, ili taifa letu na makabila yetu mengi, kwa kweli tunajali sana utu kati yetu. Na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mtumishi wa Mungu yule, alipenda sana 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 Watanzania wajisikie kuwa na amani, wasinyanyasane kwa sababu zozote ile. Na kama kiongozi wa kitaifa, kiongozi wa kiserikali, alihakikisha anaweka mazingira ambako hakuna anayenyanyaswa. Lakini tunaona hii historia sasa na yenyewe tunaiharibu. Ukiona manyanyaso ambayo watu wengine wanafanyiwa na mifumo na taasisi. Angalia vijana waliopotea, vijana wanapotezwa. Wakati wa Nyerere watu walikuwa wanaongea mawazo. Kama unavunja sheria basi unapelekwa gerezani huko. Lakini upotezwi. Leo tunaona watu wanauawa, wanapotezwa. So najiuliza hii nchi inakoelekea ni wapi? Tunaharibu amani wenyewe. Na hii imemuumiza sana Baba Mtakatifu kwa Afrika. Ameenda Kongo, amekutana na maaskofu na viongozi. Jamani, kwa nini mnawatesa wananchi wa kawaida kiasi hiki? Kwa sababu ya tamaa ya madaraka. Na mtu anayetafuta tamaa ya madaraka hatafuti kututumikia. Ndio maana yeye alisema uongozi lazima utumikie wengine.
Kwa haraka haraka akilini mwangu kikanijia kisa kimoja cha mwaka 1985-86 katika kigango cha Mkuranga, parokia Mbagala wakati huo, wilaya ya Kisarawe wakati huo, mkoani Pwani. Padre Agustino Fernandes, chotara wa Kigoa na Kimakonde, alitoka katika kanisa la Mtakatifu Yosef kuelekea kusalisha Vigangoni, hiyo ikiwa Jumapili ya tatu ya mwezi, akitumia pikipiki yake, ambapo nyuma ya pikipiki alikuwa na sanduku la vifaa vya kiroho kutolea huduma hiyo vijijini. Waamini tunasubiri ibada ya misa hadi mchana, padre hakufika. Hivyo katekista akaongoza ibada na mwisho kukawa na mjadala, kwa nini Padre Fernandes hakuja kusalisha? Hivyo basi ikaamuliwa katekista adamkie katika kanisa la Mtakatifu Yosef kuulizia kulikoni.
Kweli ibada ilipokwisha, kila mmoja akarudi nyumbani kwake. Msikilizaji wangu, na kuomba ukumbuke mambo kadhaa. Anayeweza kukumbuka tarehe ya tukio hili ni padri mwenyewe Agustino Fernandes. Kuna wakati niliwahi kumuona jimbo Katoliki la Tunduru Masasi, wakati huo mwaka 1997. Jumapili iliyofuata katekista aliwaeleza waamini kuwa Padri Agustino Fernandes alipata ajali ya pikipiki njiani na kaumia vibaya miguu yake, hivyo amelazwa hospitalini. Waamini wenye uwezo wa kwenda kumuona waende. Kwa hakika Mwalimu Francis Makwega na mkewe Dorothea Mlemeta walikwenda kumuona padri huyo alipokuwa anatibiwa. Mungu bahati, baadaye Padri Fernandes alipona, lakini alikuwa na kilema, ile miguu yake alikuwa kama anaitupa hivi. Kumbuka msikilizaji wangu, mwanakwetu yupo kitandani kwake na huo ni usiku wa manane kudamkia Mei Mosi ya 2025. Hapo hapo akasema moyoni, hawa jamaa wanamfanyia hivyo Padri Kitima, wanashambulia TEC, wanashambulia kanisa, wanamshambulia Kristo mfufuka. Je, wanajua hilo wanalolifanya? Baadaye mwanakwetu akalikumbuka tukio la pili. Wanajeshi walikuwa vitani baina ya taifa A linapigana na taifa B. Taifa B likapigwa vizuri na wanajeshi wakavuka mpaka kuingia ndani ya taifa hilo ili waweke utawala wao. Wakati wanavuka mpaka ilikuwa majira ya usiku, wakafika eneo kulikokuwa na msitu na shamba moja kubwa la migomba. Mkuu wa kikosi akawaambia kuwa kijiji walichofika wachimbe maandaki na kabla ya saa 11 asubuhi kikosi chote kiwe katika maandaki kusubiria maelekezo. Kweli 11 kamili ya asubuhi askari wote walikuwa katika maandaki. 12 na ushee ya asubuhi askari wachache waliokuwa nje katika shamba la migomba hapo kijijini wakiwalinda wenzao katika maandaki walishambuliwa vilivyo. Hilo likaleta taharuki, wakajipanga kisha wakaanza kujibu mapigo na kupambana kwa muda mrefu hadi kuwadhibiti askari wa kikosi B. Zoezi hilo lilipokamilika, ikaamuliwa kuwasaka ni kina nani waliowajulisha jeshi B kuwa jeshi A lipo katika ardhi hiyo. Kijiji hicho kilipata tabu, watu waliuawa mno, lakini hawakujua nani aliwajulisha hilo. Baadaye hawa hawa jamaa wakafika sehemu wakakutana na parokia ya kanisa Katoliki. Kwanza waliingia katika konventini ya watawa wa kike. Askari wa Katoliki wa jeshi A wakapinga kuingia katika konventini ya watawa wa Katoliki. Jamaa wengine wa dini nyingine wakasema hapana. Mwisho ikaamuliwa waingie ndani ya makazi ya watawa wa kike. Watawa wa kike walifanyiwa fujo, lakini hawakumfahamu nani aliyetoa taarifa hiyo. Askari wa kikosi A wakatoka na kuingia nyumba ya padri. Padri akakamatwa na kufanyiwa vurugu zote, na walipopekua katika nyumba hiyo ya padri walikutana na simu ya upepo, yani radio call. Padri alipobanwa ndiyo akasema kuwa yeye alijulishwa na waamini wake waliokuwa wanakwenda kusali masifu ya asubuhi kabla ibada ya asubuhi kuanza, kuwa kijiji chao kimevamiwa na kundi la askari wa kigeni. Kwa hiyo baba padri aliwajibika kutuma radio call yake kuvitaarifu vyombo vya ulinzi vya taifa lake kuwa wamevamiwa na askari wa kigeni kijijini hapo. Ndipo askari wa taifa B wakaanza mashambulizi mazito. Kwa bahati mbaya padri huyu aliuawa pale pale, huku wanajeshi wakisema, jamani, tupo vitani, msiamini chochote kile. Wale askari wa Katoliki wa jeshi A na rozali zao shingoni, baada ya kumaliza vita wakawa wanajiuliza juu ya aya ya Warumi 13:1-7 ya kitabu cha Paulo Mtume. Aya hiyo inasema kila mtu anapaswa kuwatii wenye mamlaka katika serikali, maana mamlaka yote hutoka kwa Mungu, nao wenye mamlaka wamewekwa na Mungu. Anayepinga mamlaka ya viongozi anapinga agizo la Mungu, nao wafanyao hivyo wanajiletea hukumu wenyewe. Maana watawala hawasababishi hofu kwa watu wema, ila kwa watu wabaya. Basi wataka usiogope mtu mwenye mamlaka, fanya mema naye atakusifu, maana yeye ni mtumishi wa Mungu anayefanya kazi kwa faida yako. Lakini ukifanya vibaya, basi Huna budi kumwogopa, maana anao kweli uwezo wa kukuadhibu. Yeye ni mtumishi wa Mungu kuwaonea ghadhabu yake wale watendao waovu. Kwa hiyo ni lazima kuwatii wenye mamlaka, si kwa sababu ya kuogopa ghadhabu ya Mungu, bali pia kwa sababu ya dhamiri inadai hivyo. Kwa sababu hiyo hiyo nyinyi hulipa kodi, maana viongozi hao humtumikia Mungu ikiwa wanatimiza wajibu wao. Mpeni kila mtu haki yake, mtu wa ushuru ushuru, wa kodi kodi, na astahili heshima heshima. Hili jambo liliwaumiza mno wale askari hadi wanakuja kumsimulia Mwanakwetu baadaye wakisema zipo mamlaka zinazotoka kwa Mungu, lakini pia zipo mamlaka zinazotoka kwa Shetani. Kumbuka tu msikilizaji wangu, Mwanakwetu ameshtuka tu kutoka usingizini na anakutana na taarifa ya shambulio hilo kwa Padri Charles Kitima katika ukurasa wa mitandao ya kijamii. Mwanakwetu akasikitika mno, kisha akaamua kusikiliza mahubiri ya Kardinali Luis Antonio Tagle aliyoyatoa Mei 16 mwaka wa 2014 huko Chuo Kikuu Katoliki cha Marekani katika ibada ya misa ya mahafali mojawapo.
I bring you greetings from the Philippines, and I'm very happy to be back here. I would like to thank Dr. John Garvey, the university president, for inviting me to the Baccalaureate Mass and the commencement exercises tomorrow.
Habari zenu, napenda kuwaletea salamu kutoka Ufilipino. Nimefurahi sana kurejea hapa.
I would like to thank also our dear Archbishop of Washington, D.C., a friend and colleague, His Eminence Cardinal Donald Wuerl.
Pia napenda kumshukuru Dr. John Gare, rais wa chuo kikuu, kwa kunialika kwenye kuadhimisha misa hii. Napenda pia kumshukuru Askofu Mkuu mpendwa wa Washington DC, Cardinal Donald, na pia nina furaha sana naye kwa mara ya kwanza Mhashamu Askofu Mkuu na balozi wa Vatican hapa Marekani, Carlo Maria Vigano.
And I'm very happy, pleased to meet for the first time our Apostolic Nuncio to the United States, His Excellency Archbishop Carlo Maria Vigano. And of course, I'm happy to see the graduates. Thank you for coming. And I would like the graduates to please, please recognize the true heroes and heroines of the event today and tomorrow, your dear parents. Please give them a big hand.
Na bila shaka nina furaha tele kuwaona wahitimu wote.
Congratulations to you, dear parents and the families of our graduates.
Asanteni kuja, na ningependa wahitimu tafadhali mwatambue mashujaa wa kweli katika mahafali yenu hapo kesho.
I would like to thank also the teaching, the non-teaching staff of the Catholic University of America.
Wazazi wenu wapendwa, tafadhali tuwapongeze.
I remember our own baccalaureate Mass in 1992.
Pongezi hizi ni kwenu wazazi wapendwa na familia za wahitimu wote.
Some of you were not born yet at that time.
Ningependa kuwashukuru pia wahadhiri na watumishi wengine wasio wahadhiri wa Chuo Kikuu Katoliki cha Marekani.
And I was eager to just have the Mass over so that I could prepare for the following day and prepare for my return trip to the Philippines. So I'm sure no one among you will remember my homily. But just the same, I'll try to share with you a few thoughts. My sharing will come from the two readings that we have for today's liturgy. The Gospel comes from the farewell discourse of Jesus.
And he assures his disciples that there is reason for strength. Have no fear. Do not allow your hearts to be troubled, he says. Dear graduates, from where I am standing right now, you look troubled.
Nakumbuka misa yetu ya kuhitimu mwaka 1992. Baadhi yenu mlikuwa bado hamjazaliwa wakati huo, na mimi nilikuwa na shauku ya kumalizika kwa misa nijiandae kwa ajili ya safari yangu ya kurudi Ufilipino.
You look happy too and excited, but you look troubled.
Kwa hiyo nina uhakika hakuna hata mmoja wenu atakayekumbuka mahubiri yangu ya siku ile.
For tomorrow or after tomorrow, you face a different chapter of your life, a new chapter. No more allowance from your parents. You have to look for a job now. And some of you would have to start paying, you know what. You look troubled. But Jesus tells his disciples, you have faith in God. You have faith in me. Believe in God. Trust in God. Always feel God's loving hands holding you, sheltering you, protecting you.
Leo hii vile vile nitajaribu kushiriki nanyi mawazo machache ambayo kushiriki kwangu kutatokana na liturujia leo.
And it is in this context of graduation. On the one hand, you're happy.
Injili inatoka katika hotuba ya kuagana ya Yesu Kristo.
On the other hand, you're anxious that the readings speak to us.
Anawahakikishia wanafunzi wake kwamba hakuna sababu mitume wasiwe na woga na wasiruhusu mioyo yao kufadhaika.
And I would like to share 2 points. First, Jesus says,
Wapendwa wahitimu, kutoka hapa nilipo sasa hivi ninaweza kuonekana ni mchokozi.
I will go only to prepare a dwelling place for you in my Father's house.
Mnaonekana kuwa na furaha pia na msisimko, lakini mnaonekana kuwa na shida, kwa maana kesho au kesho kutwa mnakabiliwa na sura tofauti za maisha yenu, sura mpya, maana hamna posho tena kutoka kwa wazazi wenu.
I will prepare a place for you in my Father's house. The Lord will prepare a place for each one of you.
Inabidi mtafute kazi. Mnajua mnaonekana kuwa na shida, lakini Yesu anawaambia wanafunzi wake, mna imani na Mungu ninayempenda.
You have to look for that place.
Kuweni na imani, ondoeni shaka, jisikieni kuwa na imani na Mungu siku zote.
It may not be a geographic space.
Yeye atawahifadhi, atawalinda.
It could be a human space.
Na ni katika muktadha huo huo wa kuhitimu, najua kwa upande mmoja mna furaha, kwa upande mwingine mna wasiwasi.
Some of you might be led by Jesus
Kwa masomo ya misa hii yanazungumza nasi katika mambo mawili.
to be in the company of the sick,
Kwanza, Yesu anasema nitakwenda kuwaandalia makao katika nyumba ya Baba yangu, nitauandalia mahali katika nyumba ya Baba yangu.
the homeless, the dying.
Bwana atawatengenezea kila mmoja wenu mahali pa kukaa.
You might find yourself working in a bank.
Unaweza kujiuliza ni mahali gani hapo? Inaweza isiwe eneo la kijiografia, inaweza kuwa nafasi ya kibinadamu.
Maybe that's the place God wants you to be.
Baadhi yenu mnaweza kuongozwa na Yesu kuwa pamoja kwa kuwa mgonjwa, pamoja
Some of you might end up teaching. That's the place God has prepared for you.
na kuwa usio na makazi.
Wherever it might be,
Mungu atawapatia kazi za kufanya.
try to see how that place has been prepared by Jesus for you. For in the end, the dwelling place of God is Jesus himself. God dwells in him. So if you belong to Jesus, you can be anywhere and find a home. But to get to the dwelling place of Jesus, the way is Jesus too. So my dear graduates, find the place Jesus has prepared for you. And there, wherever that might be, there, take the path of Jesus. Seek his righteousness. Proclaim his truth. Live by his compassion and love. And people whom you will get in contact with will say to you, you belong here. Jesus has led you to us. Which leads me to the second point. It is not enough to determine the place the Lord has prepared for each one of us. The purpose of our lives is, according to St. Paul in the first reading, the purpose of our faith is to witness to Jesus who is risen. So in the spaces that you will occupy, witness to Christ, the risen one. Witness to the presence of God, who is stronger than evil. Witness to the presence of Jesus, whose compassion and love can conquer sin and heal wounds. Witness to the fact that life is beautiful. It is a gift and it is worth living. Find your place,
Fanyeni kazi. Unaweza ukaishia kufundisha.
the place God prepared for you.
Hapo ndipo mahala ambapo Mungu amekuandalia. Popote pale, jaribu kuona jinsi mahala hapo pametayarishwa na Yesu kwa ajili yako, maana mwisho wa maskani yako ni Mungu mwenyewe.
But when you have found it, testify to Jesus there. I would like to believe that your formation and education here at Catholic University have prepared you adequately for discerning
Mungu anakaa ndani yako. Hivyo hivyo, ukiwa na Yesu unaweza kuwa popote pale ukapata makazi, lakini kufika kwenye makao ya Yesu, njia ni Yesu tu. Hivyo wapendwa wangu wahitimu, tafuteni mahala alipo Yesu amewaandalia makazi huko huko.
the place God has prepared for you and has prepared you also to be witnesses to the truth of the resurrection.
Popote pale itakapokuwa, ishikeni njia ya Yesu, itafuteni haki yake, tangazeni ukweli wake, ishini kwa huruma na upendo wake na watu ambao utawasiliana nao.
I would like to thank the Catholic University of America for giving me the formation and the education, which at that time I did not know, I was ignorant of, was already preparing me to occupy the place that God had prepared for me. 2 days ago, my professor in church history in the Philippines died. He was an American Jesuit who volunteered to work in the Philippines, and he taught history, church history. I visited him 2 weeks ago. When he saw me, he cried. And his nurse said that every time former students came, he would cry. Then he looked at me and said, "Oh, look at you. You used to sleep in my class. Look at you now. You are a cardinal of the church." And I apologized. I said, "Father, I'm sorry for all the distress that I had caused you in your classes." And said, "No, no, no, you did very well. And look at the fruit. You are now a cardinal." Yeah. At that time, as a seminarian, I did not know that God had prepared a place for me. This place,
Watakuambia wewe ni hapa tu. Yesu ni kiongozi wetu, na hilo linalipeleka kwenye jambo la pili. Haitoshi kuamini mahali ambapo Bwana ametuandalia kila mmoja wetu. Kusudi la maisha yetu ni kwa mujibu wa Mtakatifu Paulo katika somo la kwanza. Kusudi la imani yetu, imani ni kumshuhudia Yesu aliyefufuka. Hivyo basi, katika nafasi ambazo utachukua ushuhuda wa Kristo fufuka, shahidi wa uwepo wa Mungu ambaye ni shahidi mwenye nguvu. Yeye ni shahidi wa upendo, jeraha la dhambi na kuponya, kwa ukweli kwamba maisha ni mazuri na ni zawadi na inafaa kuishi. Pata nafasi yako mahali Mungu alipokuandalia, lakini ukiipata mshuhudie Yesu hapo hapo. Na ningependa kuamini kwamba malezi na elimu yako hapa Chuo Kikuu cha Kikatoliki imewatayarisha vya kutosha kwa ajili ya kutambua mahali ambapo Mungu ametuandalia, na imewatayarisha pia kuwa mashahidi wa ukweli wa ufufuo. Napenda kukishukuru Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Marekani kwa kunipa malezi ya elimu ambayo wakati huo sikujua ilikuwa tayari imeniandalia kushika nafasi ambayo Mungu alikuwa ameniandalia. Siku mbili zilizopita, profesa wangu katika somo la historia ya kanisa huko Filipino alifariki. Alikuwa ni Mjesuiti, na hapa Marekani ambapo alijitolea kufanya kazi huko kwetu Filipino, na alifundisha historia ya kanisa la kale. Nilipomtembelea wakati wa wiki mbili zilizopita kumjulia hali, aliponiona alilia, kisha akanitazama na kusema, "Oh, angalia ulikuwa unalala darasani. Angalia wewe sasa, wewe ni kardinali wa kanisa Katoliki." Hapa hapa nikamuomba msamaha, nikasema, "Baba, samahani kwa namna nilivyokuwa wakati nasoma, unisamehe." Na yeye akajibu, "Hapana, hapana, hapana, ulifaulu vizuri sana.
this mission.
Angalia matunda yako, na wewe sasa ni kardinali."
And Catholic University of America played a big role in my preparation for this ministry. I'm very happy to be back here, this beautiful church where I used to hear confessions downstairs. I celebrated a number of masses here as a student. And this afternoon, I was very happy to see former professors. No, Father David Power across the street came to greet me.
Nimefurahi sana kurejea hapa katika kanisa hili zuri ambalo nilikuwa nafanya maungamo na sali na kuadhimisha misa kadhaa, na leo hii nimefurahi sana kuwaona waliokuwa maprofesa wangu wa zamani.
I saw Father Chris Begg, who was a professor already at that time when I was here.
Kwa hakika hawakujua kuwa wakati huo kulikuwa na mahali palipoandaliwa kwa ajili yangu.
And of course, my doctoral mentor, Father Joseph Komonchak, who came from
Walijitahidi sana na nilijua ni kiasi gani walishiriki wao wenyewe, na sasa navuna matunda ya mafunzo yao kushiriki muda mwingi wa kujifunza, na kwamba wakati mwingine niliposoma maandishi yangu au aya katika maandiko yangu nilibaini kuwa tayari hayo niliyoyaandika yalishaandikwa na wengine.
New York just to be with us. I feel young again. And I relish the feeling of having been guided.
Lakini katika hayo yote, uwe kardinali, uwe mwalimu, uwe ni mwanafunzi wa kujitolea katika taasisi zisizo za kiserikali, au baadhi yenu mnaweza kuingia katika maisha ya utawa popote mlipo.
And I'm sure they did not know that at that time there was a place prepared for me. They did their best.
Kwa popote pale mtakapojikuta, tambueni mmeongozwa na Mungu.
And I knew how much they
Hakikisheni mnaishuhudia kweli ya Yesu Kristo.
shared of themselves.
Tusimame na tufungue mioyo yetu kwa ajili ya mahali pema peponi, kwa ajili ya mahali pema peponi, kwa Bwana ambaye ametutia nguvu kwa ajili ya mahali pema peponi.
And now I reap the fruits of the training, the sharing, the many hours of interaction with them, such that sometimes when I read some writings or paragraphs of my talk, I say, oh my, this paragraph could have been written by Professor so-and-so. The influence is there. But in all of it, in all of that, whether you are a cardinal, you are a simple teacher, you are a simple volunteer for the NGOs, or some of you might enter religious life or the seminary, wherever you are, wherever you find yourself guided by the Lord, make sure you testify to the truth of Jesus Christ. Let us pause and open our hearts to the good Lord who strengthens us and who promises you will find your place. I have a place for you.
Hayo ya mahubiri ya Kardinali Luis Antonio Tagle mwaka wa 2014. Usiku huo Mwanakwetu hakulala tena, na kulipokucha alibeba vifaa vyake kuelekea siku ile ya Mei Mosi ya mwaka wa 2025. Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika msikilizaji wangu, Mwanakwetu amejaribu kurejea visa vitatu hapo juu. Cha kwanza ni ajali ya Padre Agustino Fernandes miaka ile ya 80 ambapo waamini walikosa huduma za kiroho kwa muda baada ya tukio hilo. Hii ina maana kuwa hata Padre Charles Kitima ukatibu wake baraza la maaskofu tuseme nao ndio uparoko, nao ndio ukasisi. Kwa hiyo yaliyompata kiongozi huyu wa kiroho, maana yake Wakatoliki wataikosa huduma ya kiongozi huyo kutokana na ufidhuri, udhalimu, ujinga, upumbavu wa wauni waliopanga na kukamilisha tukio hilo. Kikubwa tuombe Mungu Padre Kitima apate tafifu mapema.
Katika makala haya Mwanakwetu aligusia juu ya kisa kile cha wanajeshi kutoka taifa A walivyokuwa wakipigana na taifa B na hadi kuvamiwa na wale na kurejesha mashambulizi na hadi kuuawa kwa yule paroko. Maelezo ya awali katika taifa B ilikuwa ni juu ya ile aya ya Warumi 13:1-7 kwamba kila mamlaka inatoka kwa Mungu. Aya hii ikawaletea shida hadi watawa wakaingia shidani, watu kufa na padri wao kuuawa parokiani. Mwanakwetu katika hili anasema sio kila mamlaka inatoka kwa Mungu, zipo mamlaka zingine zinatoka kwa shetani. Kitu kizuri kinatoa haki na kinazaa matunda mema. Jambo la mwisho ni mahubiri ya Kardinali Luis Antonio Tagle pale Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Marekani Mei 16, 2014. Alihitimisha mahubiri yake kwa kusema maneno haya: lakini katika hayo yote, uwe kardinali, uwe mwalimu, uwe ni mwanafunzi wa kujitolea katika taasisi zisizo za kiserikali, au baadhi yenu mnaweza kuingia katika maisha ya utawa, popote mlipo, popote pale mtakapojikuta, tambueni mmeongozwa na Mungu. Hakikisheni mnaishuhudia kweli ya Yesu Kristo. Tusimame na tufungue mioyo yetu kwa ajili ya mahali pema peponi kwa Bwana ambaye anatutia nguvu kwa ajili ya mahali pema peponi. Haya Mwanakwetu yanayarudia hasa kwa viongozi wa dini, hasa mapadri, wachungaji, maaskofu, makardinali wa Tanzania, kuwa upo mtazamo kuwa padri akishamaliza mafunzo au mchungaji basi mambo yake yamekwisha, kazi yake ni kusalisha tu. Mwanakwetu hilo anasema hapana, viongozi wa dini mna majukumu makubwa zaidi ya hayo kwa jamii yenu. Kwa hakika Padri Charles Kitima, japokuwa ameumizwa kwa nafasi yake kama mtawa, amefanya kazi nzuri sana kuipambania haki na kweli. Kukaa kimya kwa viongozi wa dini katika hali kama hii ni jambo baya na la aibu. Inapotokea shida, msizani ni akina marehemu Ali Kibao tu, na wengine wengi wamepoteza uhai wao. Shida hii ni yetu sote, ila wakati wa kukufikia wewe ni bado tu. Kwa hiyo usalama wa mwenzako ni usalama wako.
Nitende kama atakavyo mwanao. Kilio changu nakielekeza kwako Mama Maria, unisaidie. Niende wapi mimi mwenye dhambi? Uniombee Mama kwa mwanao Yesu. Kilio changu nakielekeza kwako Mama Maria, unisaidie. Niende wapi mimi mwenye dhambi? Uniombee Mama kwa mwanao Yesu.
Mwanakwetu anahitimisha makala haya kwa kurejea kauli ya Sheikh Issa Ponda aliwahi kunukuliwa akisema kuwa ukiona gari linapita barabarani unatambua kuwa lina mwenyewe. Chochote unachokiona hapa duniani tambua kuwa yupo mwenyewe. Watanzania tambueni kuwa hata hii dunia unayoiona leo hii inayo mwenyewe. Tupendane.
Nitumie fursa hii kuwashukuru watu wa TLS kwa kuandaa jukwaa hili la kujadili swala la usalama wa raia. Ni jambo kubwa. Ndugu zangu, niseme tatizo la utekaji ni kubwa na limeanza muda mrefu, na hata mwaka huu ripoti za watu kutekwa zipo. Kwa hivyo nilikuwa na shauri jambo hili tulijadili kwa kina na tuendelee kulijadili. Unapozungumza kutekwa, maana yake ni kwamba mtu anatoweka kabisa kwenye familia yake, anakuwa hayupo kabisa, na madhara yake ni makubwa, na baadhi ya watu ambao wanatekwa wanauawa. Kwa hivyo tulijadili jambo hili kwa kina. Mjadala wetu huwe ni namna gani ya kuzuia utekaji, kwa sababu nimeona miongoni mwa mapendekezo hapa ni pamoja na kufikiria kutunga sheria. Nafikiri ili liwe ni jambo la muda mrefu, lakini kwa sasa tufikirie namna gani ya kuzuia utekaji. Jambo la pili, hawa watekaji ni watu ambao wamekamilika, yani ni vikosi, ni watu ambao wana vifaa, wana magari, wana silaha, wana kila kitu, wanafahamika. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Tanzania kuna vikosi vinavyoteka watu. Ni lazima tujadili kwa kina juu ya swala hili la vikosi vinavyoteka watu. Nani kaunda vikosi hivi? Vinagharamiwa na nani? Vinatoka wapi? Ili tujue hivi vikosi asili yake, Na tunavizuiaje hivi vikosi? Jambo la tatu, ndugu zangu, wakati tukijadili swala hili katika mtazamo wa kisheria, hapa nchini kwetu tuna sheria kandamizi. Nakumbuka kuna kipindi Rais Mwinyi aliunda tume ya kupitia kuangalia haki katika mfumo wa sheria wakati tunaingia kwenye vyama vingi, na baadaye ile tume ya Jaji Kisanga ilionyesha kwamba kuna sheria nyingi kandamizi na ikapendekeza zile sheria zifutwe, lakini zile sheria watawala hawakuzifuta kwa sababu ambazo wanazojua wao wenyewe, lakini kwamba kumeendelea kutungwa sheria zinazofanana, sheria kandamizi. Miongoni mwa sheria hizo ni pamoja na sheria ya ugaidi, sheria namba 21. Sheria hii mswada wake ulipoletwa mwaka 2002, makundi yote ya haki za binadamu yalipinga sheria hii. Na yalipinga kwa sababu sheria hii ndani yake kuna vifungu vya wazi vinamruhusu askari kuua. Katika sheria ya ugaidi, wakati wa upelelezi, askari anaruhusiwa kutumia nguvu. Lugha iliyotumika mle wanasema nguvu inayostahiki. Lakini hiyo nguvu inayostahiki haifafanuliwi ni nguvu hiyo nguvu stahiki ni ipi. Halafu sheria inasema kwamba wakati atakapotumia nguvu stahiki, ikiwa atamjeruhi mtu, hatashtakiwa kwa jinai wala hatashtakiwa kwa kosa la kumjeruhi. Ikiwa atamuua, hatashtakiwa kwa kosa la kumuua. Hii ni sheria ambayo ipo hapa nchini kwetu Tanzania. Wakati tukiwa na sheria kama hizi, huwezi kuzuia hayo yanaendelea. Lakini pia sheria hiyo hiyo inampa haki askari kumkamata mtu bila kuwa na hati ya kukamatia. Huwezi kuwa na sheria kama hiyo ukazuia utekaji. Na ni pale ambapo ilipopitishwa sheria hii ndio tumeanza kuona kuna wimbi kubwa la watu wanaotekwa na kupotea. Kwa sababu askari wanaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kumteka mtu, sheria hii, bila kuwa na hati. Kuna lugha hapa alikuwa ana present hapa jaji, akawa anasema askari anaweza kumfikiria tu mtu kwamba huyu anataka kufanya kosa fulani. Hiyo imezungumzwa kwa mujibu wa sheria hii kwamba anaruhusiwa atakapokuhisi basi achukue hatua. Tena hatua hizo ni nzito, ndio pamoja na hizi za mauaji. Sasa nilikuwa nafikiri kwamba ni muhimu na lengo kubwa ni tuangalie namna gani tunaanza kulitafutia njia ya kulitatua tatizo hili. Na namna ya kuanza ni lazima tumtafute mtuhumiwa. Nani mtuhumiwa wa utekaji? Nani mtuhumiwa wa mauaji? Na kama tulivyoelezwa kwamba TLS ni kiungo baina ya wananchi na serikali. Kwa hivyo sisi tutafute mtuhumiwa katika taifa letu wa utekaji na mauaji, halafu tuishauri serikali hatua gani ichukue. Na nipendekeze namna ya kumtafuta mtuhumiwa. Namna ya kumtafuta mtuhumiwa, viko vyanzo. Sisi Shura ya Maimamu tumeshughulika sana swala hili la utekaji. Na tarehe 26 mwezi wa pili 2023 tulizindua ripoti katika hoteli pale City Garden, na tuliita vyombo vyote vya serikali. Tulialika idara ya usalama wa taifa, tukaalika jeshi la polisi, tukaalika bunge, tukaalika hizi organs zote za human rights, tukaalika na media. Na wawasilishaji wa mada pale walikuwa watatu, nilikuwa ni mimi na brother Asbert Ngurumo pamoja na wakili Peter Madeleka. Na tuliwaleta waathirika watuhumiwa zaidi ya 100 na walizungumza pale. Kwa hivyo ile ripoti ni kubwa. Haya tuliyozungumza hapa yote yako kwenye ripoti ile ya Shura ya Maimamu. Ni ripoti ambayo imekwenda kwa kina kwa sababu imeeleza, ina maelezo ya wale waathirika kama iliyotolewa na dada yetu hapa. Yale maelezo yako maelezo ya watu zaidi ya 200. Ile ripoti ina watu waliotekwa zaidi ya 200. Ina picha zaidi ya 100 za watu waliotekwa. Wametekwa lini? Zile familia zinaeleza wasifu wa wale waliokuja kuteka. Watekaji walikuwa na sura gani? Walijieleza vipi? Walifanya nini? Ile ripoti ina maelezo ya kutosha. Hiki ni chanzo muhimu sana ambacho kinaweza kutusaidia kuweza kumpata mtuhumiwa ili tuweze kuishauri serikali. Lakini chanzo kingine ni ripoti ya serikali ya rais ya Tume ya Haki Jinai. Ripoti ya Tume ya Haki Jinai imeeleza mambo mengi sana. Miongoni mwa mambo ambayo mimi nimesoma kwenye ripoti, kwa sababu nimesoma yote, imeeleza moja ya sababu ambazo walizogundua za watu kupotea, kutekwa na kupotea ni serikali imeunda vyombo vingi vya ukamataji wa raia kwa kiwango ambacho hata baadhi ya mamlaka ambazo ziko kikatiba zenye majukumu yao kama jeshi la polisi havifahamu hivyo vyombo. Ripoti inasema hivyo. Lakini inasema kipengele cha pili kwamba kuna mahabusu nyingi ambazo za kuwaweka hawa watu wanaotekwa Kwa kiwango ambacho hata jeshi la polisi hawazijui. Kwa hivyo ni rahisi sana sisi kufanya utafiti na tukaweza kujua kwamba kwa kweli huyu ndo mtuhumiwa namba moja katika swala hili la utekaji na mauaji yanaendelea Tanzania. Halafu tuishauri serikali ni hatua gani ambazo zichukuliwe kwa ajili ya usalama wa raia na maisha yetu. Ndugu zangu, huu ulikuwa mchango wangu na mapendekezo yangu yalikuwa ni hayo katika fursa hii ya leo. Asante sana.
Hata hivyo, kumbukeni tu Sheikh Issa Ponda naye aliwahi kupata changamoto kama hizi. Mwanakwetu upo? Kumbuka tu, pole sana Padri Charles Kitima. Jina langu ni Adeladius Makwega, kuombea heri, upone haraka Padri Charles Kitima.
Sisi ni Tanzania mpya.